Watazamaji wa Ngoma ya Kwetu TV, Alain Le Padre pamoja na Jonathan Akonkwa tumeweza kujielekeza Ntambabiniga ili kuweza kuwapatia habari ya huzuni ambayo imeweza kutokea hapa Tambabiniga. Ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 ndio ambapo tumeweza kumpoteza mzee wetu banamuita Bigambo Shabigaga ambaye ni baba mzazi wa sponsor wetu wa Ngoma ya Kwetu TV ambaye anaitwa Joseph Bigambo. Kwa hiyo Papa Joseph Bigambo baba yake na Matilda mke halali wa SL Gift Rukundo. Tunasema ya kwamba Mungu aweze kuwafariji pamoja na Mama Maska na Rachel, muweze kumpoleza mdogo yenu Matilda kwa kuweza kufisha tate yake wa mwanaume. Ngoma ya Kwetu TV ni haki yetu kuwaletea habari. Watazamaji wapendwa, mnapoangalia nyuma yangu, hiyo ni maandalizi ambayo inaandaliwa ili kumuweza kumpeleka mzee Bigambo Shabigaga kunako makazi yake ya mwisho. Ukafurahia kipindi hiki utasema shukrani kwake Joseph Bigambo ambaye naweza kusema pole sababu ameweza kupoteza baba yake mzazi aliyekuwa mpendwa, alimulea tangu alizaliwa mpaka pale ambapo kwamba anapofikia katika wema, mapenzi na uchamungu. So kwa hiyo umwambie familia yote pole. Alain Le Padre Jonathan Akonkwa tunakukaribisha. Kama ni mara yako ya kwanza, usikose kulike, kusubscribe na kuweza kucomment kwa vipindi vyetu mbalimbali, sababu ni haki yako kupata habari za Kyaka, za dunia nzima na hata na mbinguni kawezekana utapata habari. Basi twende tumwache nafasi ya mwisho mzee Bigambo Shabigaga. Jonathan na watazamaji, twende basi.
Tiki Munyakazi, nikiwa mwandishi wa hii eneo ya Ruchinga, lakini hapa nasimama sawa vile chaimani wa eneo. Kitu cha kwanza
Ikintu cya mbere abanje gushima,
nashukuru kanisa ambayo imeweza kutukutanisha hapa.
ashimiye itorero ryabashije kumwakira aha ngaha,
Pia nashukuru wakazi wetu pia na wajirani ambao wameweza kusanyika mahali hapa.
ashimiye abaturage ndetse abavuye
Nawaza sisi kama government
aravuga ati nk'abategetsi
hakuna kitu ambacho tunaweza kufanya,
nta kintu bakongeraho,
ila Mungu alishafanya ambacho angelipasha kufanya.
ni ukuvuga ngo Imana yakoze kiriya yari ishaka gukora.
Ila naendelea kuambia mkwe na hii roho ya kuzidi kukusanyika.
Agumijemo kubabwira ngo mugire ubuntu bwo kugumiza gufasha
Wakati tunapata msiba kama hii.
mu gihe habonetse ikibazo nk'iki ngiki.
Nasema kungambo ya government,
Aravuze ku byerekeye ubuyobozi,
ikiwa chaimani wa Mkondo anaweza kuwa iko hapa pia, naye anaweza kusalimia,
habaye hariho umutegetsi kuva muri yani Mukondo agomba kuza agasuhuza cyangwa akagira icyo avuga.
na kama hakuna, tutazidi kuendelea na programu yetu mpaka tutafika mahali ya kuacha marehemu.
Niba adahari turagumizamo gahunda kugeza aho turi bushirire umugenzi.
Asante wazee wa kanisa,
Murakoze cyane abasaza b'itorero,
naendelea kuwashukuru.
gumijemo kubashimira, murakoze cyane.
Asante.
Yo kubaka itorero
Hii kanisa wanaita kanisa jipya la wamitume.
baryita itorero rishya ry'intumwa.
Hao ndio walianza mafikiri ya kuweza kuanzisha ile kanisa.
Abo nibo batangije bya ubwo umusingi.
Mzee huyu alijitoa kapana poroti,
Uyu musaza yaritanze atanga pariseri,
kanisa kaanzia kwake.
itorero rihera iweye.
Watumishi kuandaa ibada walikuwa naifanyia munyumba yake.
Abakozi gutegura amateraniro batangiraga iweye.
Michango mingi na nguvu zake vilitumika kusema hii kanisa iweze kusimama.
Mbese kwitanga birenze n'imbaraga ze byaturukaga no mu kaboko ke.
Alikuwa na grade ya diakoni
Ni ukuvuga ngo yari yitwa diakoni,
na alitoka Kongo akiwa mtumishi,
yavuye muri Kongo ari umukozi,
na utumishi yake akaiendelesha.
n'ubukozi bwe yagumije gukorera Imana.
Kuna mara mtu anafika kafasi
Hari igihe umuntu agera ahantu
pahali apumuzike,
kugira ngo aruhuke,
lakini analipa miaka ambayo hakutumika.
Akishyura imyaka yatakoze,
Anatumika mpaka mubuzee. Kina maana wakati alikuwa kijana kuna miaka ambayo hakutumika.
Agakora kugera mu busaza, bisobanura ko wenda akiri umusore ntabwo yakoreraga Imana.
Ina maana sasa alikufa na iko diakre ku kanisa ya Bukere.
Bimenyesha ko yapfuye ari umudiyakoni ku itorero rya Bukere.
Hana shida mukanisa,
Nta kibazo afite mu itorero,
aliishi na Wakristo mzuri.
yabanye n'abakristo neza.
Na wakati sisi wakimbizi wapya tulifika huku, alijaribu kutupokea.
Natwe impunzi twe twari turi bashasha yagerageze kutwakira neza.
Maoni na mashauri yake viliweza kutujenga.
Kuvuga ngo impanuro cyangwa se iyerekwa rye byagerageje kutwubaka.
Wanasema wakati mnapoteza mzee ni kama vile biblioteke, yani duka ya vitabu inarungura.
Baravuga ngo iyo mubujije umusaza, ni ukuvuga ngo wenda igitabo cy'iduka kiba gihiye.
Lakini sisi kwetu mkanisa jipya la mitume aliacha na anaforomea, yani kufundisha.
Ariko iwacu mu itorero rishya ry'intumwa yasize yigishije.
Ni kusema kazi yake wengine wataendelesha.
Ni ukuvuga ngo umurimo we abandi baragumizamo.
Na juu ya muda hatuna mengi ya kusema,
No kw'ibyo bitewe n'umwanya nta menshi dufite yo kongera,
kwa sababu alimtumikia Mungu sana,
kuko yakoreye Imana cyane.
na kama Mungu anamupumzisha
Ni ukuvuga ngo n'Imana imuruhuye
apumzike pahali pema peponi,
aruhukirirwe aha ahera heza,
kwani siku ya parapanda tutaonana.
kugira ngo igihe cy'imperuka tuzabonane.
Asante sana.
Murakoze cyane.
Hapa basi tutakaribisha familia,
Aha ngaha turakira umuryango,
nao watakuwa na hotuba.
nabo baragira ubuhamya.
Wakati familia watamaliza,
Mu gihe umuryango urarangiza,
kuna bwana mmoja kama ni mganga wamesema naye iko na neno.
ni ukuvuga ngo hari umugabo umwe yani w'umuganga uragira icyo avuga.
Na we kama uko na cha kusema utafupisha,
Nawe niba ufite icyo uravuga uragabanya,
kwa sababu ni mzee aliishi na watu wengi vizuri.
kuko n'umusaza yabanye n'abantu cyane neza.
Tukasema tutie ushuhuda, tunawezi fanya siku 3 hapa.
Ni ukuvuga ngo tuvuze ngo dushizeho ubuhamya twokora n'umunsi wose.
Asante sana, tuchunge utaratibu.
Murakoze cyane, turinde umutekano,
Kuweza kutushiriki kwa kuweza kusindikiza mzee wetu mzee Bigambo.
kuko mwabashije kubona kuza guherekeza umusaza wacu Bigambo.
Sasa wacu mzee wetu Bigambo
Umusaza wacu Bigambo
yavutse nani umwaka wa 90
alizaliwa mwaka wa
na 46.
1946.
Amefariki siku 10 ya mwezi wa 6
Apfuye iminsi 10 y'ukwezi kwa gatandatu,
pa saa 2:30.
zari saa 2:30.
Sababu ya kifo, alikuwa na magonjwa ya muda mrefu.
Bitewe n'urupfu yararwaye cyane.
Alikuwa anaitwa Bigambo Shabigaga
Yari yitwa Bigambo Shabigaga,
na alikuwa mzazi wa watoto 13,
yari ari umubyeyi w'abana 13,
yaani vijana 7
ni ukuvuga ngo abasore 7
na wahusika 6.
n'abakobwa 6.
Alikuwa na wajukuu 52
Yari afite abuzukuru 52
na buzukuruza 18.
na wajukuza 18.
Kwa kifupi ni hayo.
No kuri magufi na yo ngayo.
Tunahitaji mganga.
Mzee alikuwa ni mtu wa maana sana kwa kundi ya wasiojiweza.
Turavuga ngo muzehe yari umuntu muzima cyangwa se umuntu w'ingenzi ku batishoboye.
Ninasema kama zone yote ya Itambabiniga,
Tuvuze ku byerekeye zone yose.
maana huu mzee hakuna hata siku moja alikosa mafundisho,
Uyu musaza ngo nta munsi yigeze abura inyigisho.
na wazee wote wenyewe wako hapa, inatakiwa waishi mafundisho kama huyu mzee.
N'abasaza mwese muranga bisaba mubeho mwigisha cyangwa mwigishwa.
Maana mafundisho ya huyu mzee ndiyo ambayo imemulaza kama mzazi katikati ya watu.
Aye migisho yeye niyatumye abarangaha n'aba bantu twese tuba turangaha.
Kuacha jana juzi na saa moja ya usiku tulikuwa na mzee.
Guhera ejo na n'ejo bundi na saa moya cyangwa saa mbiri bari bari nawe,
Tuliketi na mzee, tuliongea.
baricaye nawe baraganira.
Na wakati niliomba Mungu aponye roho na mwili.
Uko yasengaga Imana ikiza umutima n'umubiri.
Lakini mzee alisema acha mwili iangamie, lakini ndaenda kwa baba.
Imana yavuye ati reka umubiri gurangire, ariko araja kwa data.
Mzee alikuwa tayari kwenda msafari.
Muzehe yari yiteguye kuja mu rugendo.
Neno tu ni moja ninaomba kwa wazee wote.
Ijambo ni rimwe arisaba ku basaza bose:
Tuache tabia ya kulewa, tuache tabia ya uchawi, tuache tabia ya kukosa adabu.
tureke gahunda yo gusinda, tureke gahunda yo kuroga, tureke gahunda mbese idakwiriye, idatunganye.
Tukamate mfano ya huyu mzee.
Dufate urugero k'uyu musaza.
Kitu ni kimoja tu, ni kusema pole kwetu, maana tumepoteza.
Ikintu ni kimwe, ni ukuvuga ngo twihangane kuko turabujije.
Na wajukuu wote na watoto wote tunasema pole.
N'abuzukuru bose n'abandi bose turavuze twihangane.
Tayari mzee amefika kwa baba.
Ni ukuvuga ngo muzehe yageze kwa data.
Amena.
Amen.
Nanjye ndi muramukazi, ni bofu wanjye, mushiki we ni we mukobwa w'ungura, nitwe twamushohoye.
Ni kusema huyu naye ase ni bofre yake.
Mana, nta kibi twigenge twabona kuri wa mukobwa wabo,
Hakuna shida baliona kule msika wabo,
barahanye pe.
balishauri mzuri,
Ahubwo nuko yabaye ikimuga none akaba ataje guhera.
kwa sababu alikuwa kilema lakini hakuweza kuonekana.
Imana imuhe umugisha kabisa, agenda upumuzike neza rwose,
Mungu amubariki apate pumziko njema.
agiye nk'umubyeyi.
Ameenda kama vile mzazi.
Mana Uwiteka akire neza.
Mungu ampokee. Benshi barafite gahunda zabo,
Lakini wamoja haikuwezekana.
ariko bake ntabwo byashobotse.
Mzee tulikuwa na mpango ya kwenda Nakivale mwezi wa 7,
Muze twari dufite gahunda yo kugendana nawe Nakivale mu kwa karindwi,
lakini mwendo wa maisha yake inakoma hapa.
ariko igihe cy'urugendo rwe kigarukiye aha.
Ina maana wakati yake hapa dunia imekwisha.
Bisobanura ko igihe cye cyo kuba ku isi kirangiye.
Alafu sisi wazima tunafikiria nini?
Nuko twewe bazima mbese dutekereza iki?
Mbona tunasikia ya kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa?
Ese ko twumva ko hari igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa?
We umejiandaa kwa safari yako namna gani?
Ese wowe witeguye urugendo rwawe gute?
Haujue magharibi inaweza kuwa namna gani,
Ntawuzi nimugoroba byaba gute,
haujue asubuhi itakuwa namna gani.
ntawuzi igitondo byaba ute.
Kifo tulizaliwa nacho rutatuacha wakati rutatubeba.
Urupfu twavutse narwo ruzatureka igihe ruzadutwara.
Na sasa inatubidi sisi ambao tuko hapa tujifunze namna ya kujitayarisha,
Bidusaba twe turanga twige igihe cyo kwitegura,
kwa sababu kifo inakuja ghafla.
kuko urupfu ruratungura.
Itambabiniga ambako tunatoka,
Muri Tambabiniga tuvuye
tumesikia hotuba ya marehemu
twumvishije ubuhamya bw'umugenzi.
mzee. Atakumbukwa kwa ajili ya matendo yake.
Ni ukuvuga ngo umusaza azibukwa bitewe n'ibikorwa bye.
Wewe utakumbukwa na matendo gani?
Ese wowe uzibukwa n'ibikorwa ki?
Kuna wengi ambao tutawakumbuka juu ya kutesa kijiji,
Hari benshi tuzibuka bitewe no kubonabonesha icyaro,
wengine tutawakumbuka juu ya kuiba,
abandi tuzabibuka bitewe n'ubujura,
wengine tutawakumbuka juu ya kugombana.
abandi tuzabibuka bitewe n'uburwanyi.
Lakini mzee tunamkumbuka kwa kazi ya Mungu.
Ariko muze tumwibutse mu murimo w'Imana.
Hotuba mumesikia, hii paraseli ya kanisa ni yeye,
Ubuhamya mwumvishe ruporoti y'ikanisa niwe,
na kanisa kusimama ni yeye.
n'itorero guhagarara niwe.
Wewe utakumbukwa nini?
Ese wewe uzibukwa kuki?
Kwa sababu hii itakuwa kumbukumbu ya mzee wetu.
Kuko ino biraba urwibutso rw'umusaza wacu.
Watu wengi tunaogopa kifo,
Abantu benshi dutinya urupfu,
lakini kusema ujue kama kifo uko nacho,
ariko kugira ngo umenye ko urupfu rufite,
wakati mtu anagonjwa
mu gihe cyo umuntu arwaye
wanagusa kuroho wasikie kama roho ingali napiga.
bakora ku mutima bumve se ko umutima gugikubita.
Na samani tunayo
Ni ukuvuga ngo n'amahoro dufite ni ukuvuga ngo ni uyu mwuka.
ni hii pumzi. Hii pumzi kishaisha, maneno yako inakwisha.
Ubwo umwuka gurangiye, amagambo yawe gaba garangiye.
Tengeneza wakati yako,
Kora igihe cyawe,
na wewe wakati utakufa ibakie historia ya maneno mazuri.
nawe igihe uzapfa bizasigara ari urwibutso.
Acha tuone katika barua ambayo Mtume Paulo aliwaandikia Wakorinto wa kwanza,
Reka turebe urwandiko umukozi w'Imana Paulo yandikiye Abakorinto ba mbere,
barua ya kwanza ya Wakorinto sura 15
Abakorinto 15
mstari wa 53 hadi wa 55.
umurongo wa 53 kugeza kuri 55.
Kwa machache hapa wanatuambia adui wetu wa mwisho
Baravuga ngo umwanzi wacu wa nyuma
ambaye tutamuimba na kumkemea ni kifo.
uwo tuzaririmba no kumucyaha ni urupfu.
Acha tusikie wanatuambia nini.
Reka twumvirize mu rurimi rw'Igiswahili n'Urw'Ikinyarwanda batubwira ngo iki?
Wakorinto wa kwanza sura 15
Abakorinto ba mbere 15
mstari wa 53
53
hadi 54.
kugeza kuri 54.
Acha tusome tusikie.
Reka abanze mu Giswahili twumve.
Maana sherti huyu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wakufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wakufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa, mauti imemezwa kwa kushindwa. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako?
Hano baratubwira ngo kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora, n'uyu upfa ukambikwa kudapfa, nibwo hazasohora rya jambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kuneshwa. 55 aravuga ngo ariho hanyuma, wa rupfu we, kuneshwa kwawe kuri he? Wa rupfu we, We warupfu we, urubore rwawe uri he? Ijambo ry'Imana.
Hizi ni habari ambazo Mtume Paulo aliwaandikia Wakorinto.
Izi ni inkuru umukozi w'Imana Paulo yandikiye Abakorinto.
Ina maana hii mwili ambao tunavaa
Bishoboka ko umubiri twambaye
haiwezi kurithi ufalme wa mbingu.
ntabwo bugomba gutaha ubwami bw'ijuru.
Sherti ukufe uvae mwili wa utukufu.
Ni ngombwa upfe wambare umubiri uhoraho.
Na Mtume Paulo akasisitiza akisema,
Kandi intumwa Paulo aravuga ngo
hii mwili inayo itakayokufa ikishavaa mwili isiyokufa,
ubwo umubiri guzapfa nigwambara umubiri gutazapfa,
njo kutakuwa ile neno, ewe mauti uchungu wako uko wapi?
ni ho hazaba ijambo yewe warupfuwe umubabaro gwawe mbese gurihe?
Kwa ile wakati tutakuwa naambia mauti, kazi ambayo ulifanya iliisha hapo.
No icyo gihe tuzaza turabwira urupfu ngo akazi wakoze kashiriyaho.
Ni kama vile unawezi ambia adui wako kazi ambazo ulifanya zimekoma hapo.
Ni nk'ukuntu wabwira umwanzi wawe mu murimo wakoze gushiriyaho.
Sie wote tunaogopa kifo, lakini Mtume Paulo anatuambia ile wakati tutashimanga kifo.
Twese dutinya urupfu, ariko intumwa Paulo iratubwira ngo icyo gihe tuzashinyagurira urupfu,
Anasema tutaambia kifo, uchungu wako, nguvu zako ziko wapi?
ngo tuzabwira urupfu mbese imbaraga zawe ziri he?
Na pale itakuwa haina mamlaka tena.
Ni ukuvuga ngo aho ngaho urupfu ruzaba rudafite ubushobozi.
Mzee ambaye analala hapa,
Umusaza uryamye aha ngaha,
ina maana hakufe,
ni ukuvuga ngo burya ngo hari igihe yaba adapfuye,
lakini anasinzia.
arasinziye.
Watu wengi wanasema wakati mtu anaaga dunia eti anakufa,
Abantu benshi baravuga ngo iyo umuntu yasezeye isi ngo aba apfuye,
lakini sisi matumaini tunayo.
ariko twewe icyizere dufite,
Ndugu yetu Bigambo Shabigaga hakufe, lakini anasinzia.
umuvandimwe wacu Shabigambo ntabwo apfuye ahubwo arasinziye.
Siku ya parapanda ataamka tuweze kuonana.
Igihe cy'imperuka azahaguruka tubonane.
Na ile ndiyo wakati ambao tutaenda kula mazuri ya dunia hii.
Icyo gihe ni cyo gihe cyo tuzaja kurya ibyiza by'ijuru.
Ni kweli ile wakati tutakuwa tuko pamoja.
Ni ukuri mbese icyo gihe tuzaba turi kumwe.
Matendo ambayo unatenda na imani yako ndio itaongoza tuweze kuonana.
Ibikorwa ukora no kwizera kwawe ni byo bizakwerekana.
Acha tuone Muwaroma
Reka dusome igitabo cy'Abaroma
na tuko na malizia,
turi kurangiza.
kwa sababu watu wengi kwenye mahubiri iko
Abantu benshi inyigisho zirabaga,
hawapendi wasikie.
ariko abantu benshi ntabwo bakunda kumva.
Lakini watu wawili wakasimama wanagombana,
Ariko abantu babiri bahagurutse bakarwana,
na kazi ze uko ndani utaziacha.
ugomba no kureka biriya byurimo ukaza kubashungera.
Acha basi tutumikishe hii muda mfupi kwa kuweza kusikia maneno ya Mungu,
Reka dukoreshe aka kanya gakeya kumvira ijambo ry'Imana,
kwa sababu inawezi kuwa neema yako siku ya leo na wewe unaacha mambo ambayo uko ndani.
kuko hari igihe waba uhiriwe umunsi wa none ugasanga nawe uratashe.
Ingawaje kifo ni cha mubaya,
Nubwo urupfu ari rubi,
lakini inalinganisha wakubwa kwa wadogo.
ariko rwerekanisha abakuru n'abato.
Ingelikuwa kifo haiko,
Iyo urupfu rudahari,
kama wamaskini hawana neno.
ni ukuvuga ngo abakene kimba nta jambo bagira.
Mali ya Bwana
Niba turi ubutunzi bw'umwami,
ni yeye ambaye ana mpango yetu hapa chini ya jua.
ni we ufite gahunda yacu hano ku isi.
Ujiandae na mimi nijiandae, kwa sababu kifo ni kitu ya ghafla.
Witegure nanjye nitegure, kuko urupfu ruratungura.
Wakati utakufa ni wanani watakusindikiza?
Nese nupfa ni bande bazaguherekeza?
Wakati utakufa utakuwa na msimamo gani?
Mbese nupfa uzagira igihagararo ki?
Sai makanisa hazingali na watu,
Aya masaha amatorero ntabwo akigira abantu,
watu wote walishaenda mshughuli zao.
abantu bose bagiye mu bikorwa byabo.
Lakini kumbuka, siku utakufa
Ariko wibuke igihe nupfa
hakuna na hamsini utabeba.
nta n'igiceri uzatwara.
Ningelikuomba na nikijiombea,
Nari kugusengera nanjye nkisabira.
tutafute kutengeneza maisha yetu ili mwisho wetu iweze kuwa mwisho mzuri.
Dushake gukora ubuzima bwacu kugira ngo iherezo ryacu ribe ryiza.
Haya maneno ambayo tunaongea
Aya magambo
Ni kwa ajili ya kutufariji na kutujenga,
Na yo kudufasha no kutwubaka.
kwa sababu ninajua wakati tutasindikiza mzee wetu wengi watalia,
Tuzi ko abandi nituherekeza umusaza wacu abandi bararira,
lakini taratibu ya Ukristu wakati tunasindikiza mtu ayombe tulie.
ariko gahunda y'umurokore nta duherekeje umuntu ntabwo bisaba ngo turire.
Wakati unalia, jiulize wewe mwenyewe,
Niba urira umanze wibaze wewe wenyine,
useme mzee anamaliza yake, yako itakuwa namna gani?
uvuge muzehe mbese ko arangije urwe, mbese urwanjye ruzabute?
Mbona unamulilia? Ni wanani watakulilia?
Mbese uko we umuririye wowe ni bande bazakuririra?
Ingelikuwa vema wakati tutamsindikiza, wengine tunawezi kucheka ama kutabasamu,
Byari kuba byiza umwanya turi bumuherekeze, bamwe tugaseka abandi twaturirimba,
kwa sababu wakati unalia auongeze kitu na upunguze kitu,
kuko nubwo warira nta kintu urongera kandi nta kintu uragabanya,
kwa sababu mzee anapumzika tabu zake za dunia hii.
kuko muzehe aruhutse imibabaro yeye ku isi.
Saa hii kwenye iko ni furaha,
Buno ahari arishimye,
kwa sababu tulikimbia hapa, tulikuwa tuko wakimbizi,
kuko hano twarirutse turi impunzi,
lakini kifo hawezi kukikimbia.
ariko urupfu ntabwo waruhunga.
Sasa tufurahi kwa sababu anapumzika katika maisha yake.
None twishime kuko aruhutse mw'iyi mibabaro.
Acha haya machache, Mungu aibariki
Aya magambo make Imana yaha umugisha
na ijenge katika roho zetu
kandi gwubake mu mitima yacu
leo na siku zote hata milele. Amen.
ubwo umunsi n'indi minsi yose mpaka iherezo. Amen. Umurongo wa 19.
Acha tuone juu ya nini tunakufa.
Reka turebe ni ukubera iki dupfa.
Wengine wanajiuliza juu ya nini tunakufa.
Abandi baribaza ngo mbese ni ukubera iki dupfa?
Acha basi maandiko matakatifu itupatie jibu.
Reka ibyanditswe byera biduhe igisubizo.
Acha tusome tusikie.
Reka dusome twumve.
Mwanzo 3 mstari wa 19 kunasema hivi. Tuanze na 17 njo tusikie mzuri habari.
Turatangira na 17 kugira ngo twumve iyi nkuru.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya miti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. 18. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na kwa mavumbi utarudi.
Hano haravuga ngo mu rurimi rwacu turasoma mu izina rya Yesu. Na Adamu iramubwira iti, ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije ko utazakiryaho, uzaniye ubutaka kuvumwa. Iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibibuvamo, ugombe kubiruhira. Buzajya bukumereramo imikeri n'ibitovu, nawe uzajya urya imboga zo mu murima. 19 ariyo ya nyuma ikavuga ngo gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima, urinde Ubwo uzasubira mu butaka, kuko arimo wakuwe, uri umukungugu, mu mukungugu nimo uzasubira. Ni ijambo ry'Imana.
Hapo basi tunapata jibu kwa sababu tunakufa.
Ni ukuvuga ngo aho ngaho tubonye igisubizo cyerekana impamvu dupfa.
Wanatuambia ya kwamba tulimuasi Mungu.
Baratubwira ko twakoshereje Imana.
Ingawa babu yako alimuasi Mungu, na wewe sahi ulimuasi Mungu.
Nubwo Adamu cyangwa se yakoshereje Imana, ni ukuvuga ngo nawe warayikoshereje.
Na wengine wanaulizaka juu ya nini katika kanisa jipya la wamitume wanabatiza watoto.
N'abandi baribaza ngo kubera iki mu itorero rishya ry'intumwa kuki babatiza abana?
Tunabatiza watoto kwa sababu mtu anazaliwa na zambi asili.
Tubatiza abana kuko umuntu avuka n'icyaha cy'ibanga.
Kwa sababu tunasikia kutoka kwa Adamu na vizazi na vizazi,
Kuko twumvirije kuva kuri Adamu n'imiryango n'imiryango,
wote wataadhibiwa kwa ajili ya ile zambi.
Bose bazahanwa bitewe n'icyo cyaha.
Ndugu yetu Bigambo Shabigaga,
Umuvandimwe wacu Bigambo,
siku ya leo unaenda pumuzika.
Ugu munsi ugiye kuruhukwa.
Mungu akulinde na akusaidie.
Imana ikurinde kandi igufashe.
Basi hapa tunafika mwisho.
Ni ukuvuga ngo hano tugeze iherezo.
Tutaomba wa vijana waingie ndani.
Turasaba abasore binjiremo.
Mutanipa.
Mpendwa wa Ngoma ya Kwetu TV, na pembeni yangu na mzee. Mzee, jambo. Kwa majina jina nani?
Jambo habari. Bananita Zakao Jackson.
Banamuita Zakayo Jack. Zakayo, hapa kwenye tuko kukilio ya mzee. Wewe mzee alikuwa nani yako?
Mzee alikuwa diakre wangu, tuliishi na yeye katika imani na mpaka mwisho anaaga dunia.
Mzee alikuwa diacre mu kanisa gani?
Ya alikuwa diakre mukanisa jipya la wamitume, yani Eglise Neo Apostolique ku community ya Bukeri.
Mcommunauté ya Buke. So, mzee, wewe uliishi na mzee katika, alikuwa na tabia gani wakati alikuwa angali hai?
Ya mzee tabia yake alikuwa akiwaonya watu, kuwashauria watu na kusaidia watu, pia na kufundisha watu tabia ama mwenendo iwaelekeza mu Kristo.
So, mzee aliwahi alishiriki kundoa yako ama watoto wako ngapi wenye ulizala na mzee iko hai akabaona
Ya nilizara watoto batatu, mzee na iko akabaona ako, na pia nimezara mapasha, mzee alibaona ako.
kweli? So naona ishi muzone gani?
Ya mimi naishi mzone ya Kaborogota.
Batoto ya mzee na bayukulu ya mzee unabambia nini kutoka gisi wameweza kupoteza baba yabo ama babu yabo?
Ya watoto wa mzee, cha kwanza nawapa pole, wawe ngufu, kwa sababu hii msiba ambayo inakuwa Hii ni emergency ambayo kila mtu anaichunga. Sasa wakuwe nguvu nao wabaki wakilinda imani yao katika utumishi wa utume kama vile mzee alikuwa nao. Siku hii emergency itawapata, wapate ushuhuda kama mzee wao,
Na samani
na waweze kuishi pamoja na watu kama vile mzee alikuwa.
Sasa ile nafasi ama kanisa iliweza kupokea hii habari ya kifo ya mzee namna gani?
Ya habari ya mzee tulikuwa tunafuatilia tokea agonjwe, na hapo jana tukapata simu ya kwamba mzee Bigambo Shabigaga ameaga dunia.
Okay, mzee Joseph Shabigaga, tunasema Mungu akutie pole na Mungu akutie nguvu kabisa, sababu ni wakati mgumu. Mzee, hii TV ulishawahi kuiona Ngoma ya Kwetu TV?
Ya hii ngoma kwetu ishawaiona. Shida moja ni juu sijue wanapatikana wapi na channel ambazo wanatumikisha siyazijua vizuri.
Naam. Naam. Uende ku YouTube uandike Ngoma ya Kwetu TV, utakuwa mwenye kuyapata.
Ya asante, ntajiabone na nda subscribe.
Naam, tunakushukuru sana mzee. Tunapele mzee jambo.
Jamu sana.
Mzee Bigambo alikuwa nani yako?
Alikuwa diakre wangu.
Alikuwa diakre wako. Hii wakati wewe kama vile mzee alikuwa diakre wako, uliweza kupokea hii habari ya kifo ya mzee, ulikipokea namna gani?
Nikipokea jana magharibi na saa 2:30 kama amefariki.
Ulijisikia aje?
Tulishikia huzuni inaingia ndani ya kanisa yetu kwamba alikuwa diakre ndani ya kanisa.
Uliishi na mzee muda wa miaka ngapi?
Tunaishi naye depuis 2018 na anatoweka 2026 na tuko pamoja.
Tabia gani ya mzee yenye alikuwa anafurahia sana wakati mzee alikuwa angali hai? Tabia yake ya mzuri yenye alikuwa anapenda ku yeye.
Tabia ya mzee ilikuwa mzuri sana, kwamba alikuwa anaonya watoto wa Mungu, anawafundisha neno la Mungu na anawaonesha njia ya kupita ndani ya Yesu Kristo.
Kweli?
Ndiyo.
Watoto ngapi wenye ulizala na mzee akawaona?
Kwa na watoto 5 na mzee akawaona ndani, walikuwa anaingia na ndani ya kanisa.
So familia ya mzee unaiambia nini?
Naambia pole sana, wawe nguvu, kwani Mungu ndiye mwenye na anapana na anatoa ndani ya mkono wake. Ninawapatia pole sana na Mungu aendelee kuwapatia nguvu.
Papa Joseph, Matilda, Mama Maska, familia yote SL Gifts, mimi nasema pole sababu na wazee wa kanisa nao wanawapatia pole familia yote ya mzee wetu. Tunasema muweze kuwa na nguvu sababu ndio njia yetu shibote. Kama ulifurahia kipindi hiki kia maombolezo, sema shukrani kwake Jonathan Akonkwa ambaye alikuwa anakamata mavideo. Wazee wangu tunawashukuru kwa yote. Jambo mama. Mama jambo.
Jambo sana papa.
Kumashina unaita nani?
Kwa majina naitwa Wakitakikwe, mfanyakazi wa LAID. Nilikuya hapa Tambabiniga kukilio ya mwanamemba wangu moya wa ku Unity Group, nikia kumfariji juu alipatwa na shida, babake alikufa.
Mzee na ulikuwa unamfamia tu?
Bo mzee nilikuwa namfahamia saa vile babake na mwanamemba wangu, juu fie wake ni mwanamemba wangu na mie ni chaimani wake.
Ndio. Okay. Sasa hii familia unaweza iambia nini? Neno gani utapatia familia ambayo imeweza kupoteza mzee wao?
Hii familia yenye napoteza mzee wao nawapatia tu pole na bakubali, ni kipindi na tufikiaka shie bote na ni njia ya shie bote, bakubali tu, Mungu abapatie subira na bapatia njo pole.
Bale watu wenye banasemaka oh, alikufa juba, alikufa juba alimupa sumu, baliua na masasi. Je, mwanadamu anakuwa na uwezo wa kuua mtu?
Hakuna mwanadamu ana uwezo wa kuua mtu. Ukipenda usipopenda utakufa. Hakuna jiwe yenye tabakia juu ya jiwe lingine. Kila jiwe itabomolewa. Ndio hivi njia ya shie bote kufa. Ukiwa tajiri, ukiwa maskini, kufa ni kawaida.
Ndio. Ndio mama, tunashukuru sana. Ni Ngoma ya Kwetu TV, tunakushukuru mama yetu.
Na mimi nashukuru Ngoma ya Kwetu TV ni timu yetu, tunatumika bega kwa bega.
Pamoja, ndio kabisa.
Asante, Mungu awabariki.
Watazamaji wapendwa, anasema tena jina yake nani?
Wakitakikwe, mfanyakazi wa LAID.
LIID. Ya Amubili. Isau bene. Asante sana sababu muliweza kufuatilia hiki kipindi mwanzo mpaka mwisho wa hiki kipindi. Mulikuwa pamoja nasi na hamkuweza kuachilia hii familia. Mzee wetu ameweza kuondoka. Tunasema Mungu aweze kupokea nafsi yake. Papa Joseph Biganda kote kwenye huko tunasema Mungu akutie nguvu na Mungu aweze kuongezea nguvu ya kulinda familia, sababu kwa sasa wewe ndio unabakia na fimbo ya kuilinda familia yako. Na tunasema wayukulu wako wote Yani wajukulu wote wa mzee, we ndiye unabaki babu yao. Mama Maska umebaki mama wa familia, kwa hiyo uweze kuwapokea watoto ama wajukulu ambao mzee wetu Shabiganza amekuwa mweze kuacha, uweze kuwapokea kwa amani na mapendo. So kwa hiyo watazamaji wapendwa, ilikuwa ni kipindi kenu kya maombolezo kunako Ngoma ya Kwetu TV, na ndio maana tulipenda tuomboleze familia ya mzee wetu ambaye ameweza kutoweka. Basi Mungu aweze kuwatia nguvu. Alain Le Padre nilikuwa nikishirikiana, tulianza kwa pamoja tangia asubuhi mpaka saa hii pamoja na Jonathan Akonkwa aka graphic designer mkubwa sana hapa kwetu Kyegegwa District, hata na Uganda nzima. Saa hii iko nafanya bato, tunasema msikose kuweza kutusapoti kunako support yote ambayo tunawaomba. Imani Rebecca pamoja na Vegas Queen, tunasema Mungu awabariki. DJ Waxi Wax Kalonge, tuko wala tuko, twende basi. Tonto Jonathan, asante sana.